Of course mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Siku hizi sanaa ya music imekuwa ni ajira kwa vijana wengi sana, ambapo sasa hivi wanapata msosi wao kupitia sanaa ya music. Na mziki umetoka mbali, haujafika tu hapo ambavyo wewe unautizama. Mziki umetoka mbali, naona vijana pia wanazidi kupambana. Kwa kuliona hili, leo tukaona tufike moja kwa moja katika studio za Kaizer Rap, ambapo kuna kijana ambaye anazalisha music katika studio hiyo ya Kaizer Rap. Moja kati ya kitu ambacho nimekipenda, kijana aliona ngoma ya Maua Sama inaitwa Niteke, akaona itakuwa ni best, the best nikifanya cover alafu nikaipush. Imekuwa ni story sasa hivi town kuhusiana na cover hiyo. Watu wengi sana wameposti, wamekubali kwamba da dogo inakuwaje, na dogo ni wa Dodoma, afu watu wengine hawaamini kwamba mshikaji ametoka Dodoma, inakuwaje? Mimi naitwa Fadhili Komba. Hii ni Uhondo TV, tunakuja kupiga naye mastori mawili matatu, alafu tunajua issue nzima ilikuwaje, historia yake ya music, au ilikuwa tu amefanya kama tu ana gesi fulani hivi afu Sapphire Topaz. Mambo vipi?
Eh bana, fresh kabisa.
Harakati zinasonga.
Mungu anasaidia.
Hongera, nimeona sasa hivi umekuwa tofauti na ile mwanzo.
Ni kweli kwa sababu kadri unavyozidi kwenda unakuwa. Yaani tuchukulie kama mtoto anapozaliwa hawezi kuwa mtoto tu, bado atatambaa, atatembea, mwisho anakuwa mtu mzima. Kwa hilo jambo la kushukuru.
Okay. Tuweze kupata kwanza historia yako hapo mwanzoni. Hivi ilikuwaje mpaka ukaamua kuingia katika industry ya production ya music?
Eh bana, industry ya production ya music mimi nahisi nimeingia kwa sababu ya hasira labda ambazo nilikuwa kupitia zile changamoto nilizokuwa napitia. Mi direct ilibidi nisiwe producer, ilibidi niwe mwimbaji peke yake, lakini kutokana na mazingira afu the way naenda kwa producer nitengenezee muziki wa aina hii na kutengenezea muziki tofauti. Nikaona mbona mimi nina idea, kwa nini nisiproduce? Nikaanza kupambana mpaka leo nimefika nafanya muziki ambao jamii na wadau wa muziki na watu wengine wakubwa wanaupokea vizuri. Yeah.
Kwa hasira zikaamua kukupeleka na wewe ukaingia katika mambo mazima ya kuandaa music.
Ndio.
Okay. Wakati huo ulikuwa wapi?
Bana, nimeanza Dodoma lakini harakati zangu za muziki zikaenda kuiva kabisa mkoani Iringa.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje unafika producer anamwambia mimi nataka nifanye nipite mikato hii, alafu yeye anakupitisha mikato hii? Kwani ulikuwa umwamini kama producer ndo mtu sahihi kabisa tofauti na wewe?
Eh bana, muziki kuna kutengeneza muziki mzuri, kuna kutengeneza hit na kuna kutengeneza muziki mbovu. Unaweza kutengeneza muziki mzuri lakini usiwe hit, usitoboe. Lakini ukabaki kuwa mzuri. Hasa mimi nilichokuwa nataka nitengeneze hit. Unakuta producer anashindwa kwenda na tuseme na wakati. Ukiangalia sasa hivi tuna muziki fulani bang sana, afu watu wana uandishi fulani wa mafumbo, lakini wewe mtu anakupeleka kwenye uandishi fulani anataka uimbe nyimbo kama za 2002. Sasa je, hapo unaweza wewe msanii unatoa pesa unaweza ukatoka? Kwa nikaona hii swala ni gumu kwangu. Unaweza kutengeneza muziki mzuri ambao unaweza sababisha usitoboe. Miaka na miaka unakuwa unafanya muziki, watu wanasema la muziki mzuri lakini hautoboi kwa sababu tunashindwa kwenda na mazingira. Kwa ndo sababu ambayo ikafanya mimi niingie kwenye industry niweze produce. Yeah.
Kuna wakati tulikuwa tunapiga story kwamba ukasema ulianzia na kazi ya kuosha magari. Ilikuwaje ukaamua kuacha kazi ya kuosha magari na ukaingia rasmi sasa huko?
Eh bana, kazi ya kuosha magari sikuacha, ilikuwa tuseme ilitokea nikaacha ghafla kutokana, ilikuwa nakumbuka ilikuwa Iringa mwezi wa 11, nimeenda, nilikuwa kuna harakati nafuatilia Dar es Salaam. Kuna manager nilimfuata, lakini kwa bahati mbaya yule manager amekula kubwa, afu hela yangu nimepoteza nauli, kuna hela fulani pia nilimpa ikawa imekula kubwa. Narudi Iringa kazini, nakuta kazi naambiwa sisi tulijua umeshaondoka moja kwa moja, kwa hiyo kazi tumeshampa mtu mwingine. Tayari hapo nikaa tena sina mchongo. Ikabidi nitafute harakati ya saluni. Nikapiga saluni kama miezi mitatu, lakini saluni pia ilikuwa hailipi kwa sababu bosi anataka kwa siku umpe 4,000, afu kwa siku naingiza buku au buku mbili. Kwa hiyo ika changamoto. Ikabidi nitafute brother mmoja hivi anaitwa Stani, yuko Iringa. Yeye ni producer wa gospel, lakini nashukuru alinipokea, akaanza kunilea na nielekeza vitu na vingine pia nikaa najiongeza. Baada ya kutoka Iringa sasa nikaja Dodoma moja kwa moja. Ila siku
Tusikie kwanza hapo Iringa. Sasa wakati ule ina maana ukuaga pale ambapo ulikuwa unaoshia magari au ilikuwaje? Mpaka akasema kwamba tukajua umeondoka moja kwa moja.
niliaga kuwa bwana mimi nitarudi. Lakini si unajua binadamu tulivyo. Unaona? Akaona kama fit na tu huyu ataondoka moja kwa moja hawezi kurudi. Kwa mtu aliyekuwa kaachiwa kusimamia kile kitengo ndo aliyenifanyia mimi tuseme hujuma ya kunifukuzisha moja kwa moja.
Okay.
Yeah.
Na kipato kilikuwaje pale?
Kawash kipato kilikuwa poa, sema ndio hivyo ikatokea dharura kama hiyo mimi nikaa nimetoka, ila kipato kilikuwa fresh. Yeah.
Wakati huo ulikuwa kuna sehemu ambapo unakaa ulipanga au ni kwa ndugu nini?
Hamna, nilikuwa nimepanga. Yeah.
Kwenye saluni kaeje?
Saluni pia kwa sababu kule nilipokuwa nimepanga tayari mambo ya kodi ni yakaja au kwa sababu mchongo umeshabuma. Kwa hiyo saluni nikaa naishi na blaza mmoja ambaye aliniconnect na blaza yule wa producer wa gospel. Yes.
Na safari ikaanza kwenye baada ya kukutana na producer wa gospel. Baada ya hapo ukawa unakaa wapi sasa? Sababu unajua tena kule ambako ulikuwa umepanga tayari ushavuruga.
Nilikuwa nakaa na blaza yangu mmoja hivi ambayo ni kama ndugu wa kufikia. Alinipokea vizuri, ndo nikaa naishi naye, naenda saluni, naenda kwa blaza wa gospel hivyo.
Kwa hiyo ulikuwa unaenda saluni, ukitoka saluni unaenda kwa hiyo brother yako ambaye alikuwa anafanya music ya gospel.
Sasa huwezi kutoka saluni moja moja kwenda gospel. Unajua saluni kila siku unafungua, haina weekend. Ila tu inafika wakati unaiba muda. Unaiba muda kama saa 12 hivi unaikufunga, unaenda kwa jamaa unajifunza nusu saa, unarudi tena kitengo. Au la sivyo kuna mtu nisubiria mchongo nani saluni hapo, mimi nakuja mara moja. Nakuja mara moja nusu saa, lisaa, kumbe umeenda kuiba muda kwenye kujifunza.
Na ulichukua muda gani wakati unajifunza
Bana, mimi nahisi labda nichukue general. Uproducer nimejifunza miaka 2. Yaani nikizungumzia tu kujifunza siwezi, muda haueleweki, ila nimejifunza general miaka 2 mpaka nakuwa producer hivi.
mpaka sasa hivi?
Yeah.
Na msanii wako wa kwanza alikuwa ni nani ukamtengenezea ngoma kali na ngoma ikatembea?
Bana, msanii wa kwanza nahisi nilikuwa mimi. Kwa sababu watu walikuwa wanashindwa kuniamini. Afu mimi mwenyewe ukiangalia najua kuimba, nikasema kwa nini ni force watu ni force kuwatafuta watu wa rekodi wakati mimi mwenyewe naweza pia kuandika mistari na nikarekodi nikafanya kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza nakumbuka inaitwa Yaga, ndo kazi ya kwanza mimi watu wameipokea kidogo, wanasema ana kitu. Ila bado uaminifu kama mdogo.
Studio ilikuwa wapi?
Studio tayari hapo tayari nishaingia sasa Kaiser, kwa sababu kabla ya hapo nilikuwa natafuta studio ambayo kidogo ina vifaa ambavyo kidogo nitafanya muziki ambao utakuwa una sound vizuri, nitakuwa huru. Kwa hiyo kazi yangu ya kwanza ambayo nahisi nimefanya watu wakaipokea vizuri, nimefanyia kazi Lab Studio.
Okay.
Yeah.
Na ilikuwa ni studio yako ya kwanza wewe kufika na makao yako yakaanzia hapo.
Yeah.
Okay. Tuzungumzie cover ya Maua Sama ambayo sasa hivi inafanya vizuri, ngoma yake ya Niteke, right?
Yeah.
Okay. Nimeona umefanya cover imepostiwa na watu wengi sana maarufu. Kuna Maua Sama mwenyewe ameposti, kuna Soudy Brown, wale Shilawadu ameposti na watu wengine kadhaa. Hii inatafsiriwa vipi katika career yako ya music?
Bwana, mimi nahisi kwanza imesababisha watu ambao mpaka anafanya hizi kazi nyingi, nimefanya kazi nyingi hiti, lakini mpaka anakuja kufanya cover ya Maua Sama watu wameona jamaa yuko serious, kuna kitu. Hizi kazi nyingine nilikuwa nafanya, lakini kulikuwa kuna watu wanachukulia hizi tu. Unashangaa unamuomba mtu hata fanya basi kuposti wadau wengine waone, anaona huyu anazingua. Lakini kwa kupitia hii hapa kuna watu wengine wameposti wao. Hawajaombwa lakini wameposti kutokana wameona kitu kikubwa. Inakuwaje Maua Sama au Soudy Brown au Shilawadu na watu wengine wanaposti afu mimi nisiposti? Kwa hiyo wameposti kwa sababu wameona sasa kuna tension kubwa ambayo inakuja. Yeah.
Katika issue yako ya music unaona kama muziki unasonga au una stuck unakuwa pale pale?
Bana, mziki unasonga kwa sababu mimi nahisi ukiongeza kila siku ukiwa unaongeza shabiki mmoja ni hatua. Ila ukipunguza shabiki hapo unarudi nyuma, ila mimi nahisi nazidi kusonga mbele. Yeah.
Tutarajie pia hapa siku za karibuni kwamba kutakuwa na collab kati ya Safaya Topaz na Maua Sama.
Haya yako chini ya kapeti.
Tuweke wazi mzee.
Anaweza kama hilo kuliweka wazi na kwa issue kwa sababu mwafaka hatujafikia na Maua Sama ile, kwa sababu Maua Sama na sasa hivi bado yuko busy na kazi yake ni teke. Kwa hiyo bado pia hata tulivyomcheki bado hajatupa respond. Kwa hiyo hata kama ametupa respond hatuwezi kuziweka hadharani kwa alituambia nini. Ila kuna mengi mazuri ametuahidi. Kwa hiyo sisi tunamuomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kuwa mzima, aendelee amalize harakati zake, then tutajua mbele nini kinatokea.
Mawasiliano hiyo mnawasiliana nini?
Fresh.
Kabisa. Okay. Mimi nakutakia kila laheri kwenye hilo. Na labda tutarajie siku moja kwamba Safaya hivi karibuni kwamba atakuja kufanya ile Niteke remix, ukawepo ndani na beat ukanyonga wewe na Maua Sama akasimama pia.
Yote yanawezekana kwa Mwenyezi Mungu, hamna ambalo linashindikana.
Okay.
Yeah.
Ugumu gani ambao unaupata kwa wakati unafanya production ya music, msanii amekuja nini unafanya fanya kazi, kuna ugumu gani? Kwa sababu tunaamini kwamba kila kazi ina changamoto. Kwako vipi?
Ugumu upo. Labda niliweke wazi kuwa wote tunaoimba sio wote tunaimba. Ila kuna watu wengine wanaimba kwa sababu fulani anaimba. Kwa ugumu unakuja, unakuta msanii anakuja obviously hajui kabisa nini yani hajui kabisa mziki unataka nini na anaimba nini anachokiimba. Kwa hiyo kuanza kumuelekeza mpaka ufanye hiti da ni mziki, yani mpaka sio hiti tu, kufanya mziki ambao utasikilizwa na jamii, at least waseme da huyu jamaa kaimba na producer hapa kafanya kazi yake. Unajua kuproduce sio kugonga beat tu na kuingiza vocal na kufanya mixing na kumpanga msanii pia. Unaweza kufanya mixing nzuri, beat kali, msanii akiimba vibaya bado kwako itakuletea shida, kwa producer akazingua akashindwa kumpanga msanii. Kwa hiyo shida kubwa ambayo sasa hivi ni wasanii namna ambavyo wanakuwa wao hawafanyi mazoezi ila wanahitaji kurekodi na mimi. Yeah.
Hiyo ni tatizo la nini? Ni haraka au ni hulka ya mtu?
Sio huruka, mimi nadhani haraka, kwa sababu unaweza ukawa na huruka lakini huruka yako ikasababisha usifanye kitu kizuri, ukawa umeharakisha lakini bado watu wanaona da bora ile uliyofanya kipindi cha nyuma, hii umezingua zaidi. Kwa hiyo nahisi ni haraka za wasanii.
Ukikutana na watu kama hao, wewe kama producer huwa unafanyaje sasa?
Bana, mimi huwa nawashauri na kuna wakati mwingine huwa nakataa hela zao kabisa. Naambia bana, siku nyingine ukija na hela kama hii usije, yani bora usije kabisa. Yani kama unaona hujui kuimba na hujajipanga kwenye swala la kuimba, bora usije na hela yako, nenda studio nyingine, studio nyingi, kwa sababu unajua watu tumefocus muziki kama kazi. Kwa hiyo mimi ninapofanya kazi hiti nyingi, afu katikati inaingia kazi moja ambayo mbovu, tayari inaniharibia mimi CV. Unaona?
Mwanangu naacha hela, uchumi sasa hivi ulivyo tight, mwanangu naacha hela.
Unajua sasa, unajua unaweza ukachukua hela afu wewe ikakuharibia sehemu kubwa sana. Afu hela yenyewe unachukua labda msanii kakuomba labda laki, wakati una rekodi 500,000, unaona? Sasa laki bado kwako haina faida, haina faida kabisa. Ni kama unamsaidia afu unamsaidia afu anafanya kitu kibovu. Ina maana hata usipoweka jingo, kuna maproducer wanajidanganya, siweki sign. Uweki sign lakini yule ataenda kutangaza nimefanya kwa Topaz. Tayari Topaz jina brand. Atasema nimefanya kwa Topaz. Bado itaeleweka kwa Topaz kazingua hapo. Yeah.
Kumekuwa na wasanii ambao wanapenda sana kulia njaa, hiyo ipo.
Wapo.
Okay. Ushakutana nao wasanii kama hao ambao wanataka wafanye kazi nzuri, lakini unakuta kwamba wani wanalia sana, wanalia sana na hawajui kwamba sasa hivi uproducer ni kazi na mtu amewekeza.
Wapo. Wanalia sana.
Wewe unafanyaje?
Mimi huwa naangalia kama mtu ana kipaji kweli cha kuimba, then ni mwanaharakati, tunamsaidia. Ila kama hivyo viwili hana, tunamwambia baba, njaa zako pelekea watu wengine. Sisi hatutaki njaa, tunataka kazi. Yeah.
Moja kati ya ngoma ambayo umeifanya na ilikuwa inapepea na mpaka saizi inapepea ni kazi ya kina Mad Voice pamoja na Medisani. Ngoma inaitwa Wanda, right? Kuna kitu gani ambacho ulishafaidika kutokana na ngoma ile, licha ya kwamba ngoma imetembea, ngoma imeenda katika station mbalimbali za radio, TV? Kitu gani ambacho kingine umefaidika kupitia ngoma ile?
Bana, nahisi bado tuko kwenye safari. Sasa hivi faida haziwezi kuonekana kwa wingi, ila sasa hivi tunawekeza sana. Alafu pia sasa hivi tunatengeneza njia. Mimi Wanda nashukuru, yani kuna watu walikuwa wanachukulia hizi, ila tayari walianza kusema huyu producer yuko serious. Na Wanda huenda ndio katika producer watano Dodoma, usiponitaja mimi unakuwa unakosea. Asa Wanda ndio imeniingiza kwenye list ya maproducer watano wakali Dodoma. Yeah.
Kuachana na ngoma zozote, Wanda ndio imekufikisha hapo.
Yeah, no, sio Wanda tu, zipo kazi kibao. Mfano kuna I'm Looking nimefanya na dogo mmoja anaitwa Amasha, nikiwa mimi pia nimepita verse ya pili, beat kila kitu nimefanya mimi. Pia zipo kazi kibao ila sikumbuki kwa sababu ni kazi nyingi nyingi hivi. Yeah.
Unawezaje kumanage time yako ya uproducer, kuimba? Umefanya cover, umeshoot, alafu kuna watu, kuna wateja ambao wanataka watengenezee midundo, waingizie voice, inakuwaje hapo? Unawezaje ku maintain time?
Bana, hiyo time nahisi kwanza nimechukulia shule, kwa sababu shule ukiangalia una somo moja una madaftari 9. Alafu somo lingine na madaftari 3, yapo masomo 9. Ukiangalia unakuwa madaftari kama 40 na kitu, lakini bado unasoma na unapasua kwenye mtihani. Kwa hiyo umesoma. Kwa hiyo ile timetable ya shuleni nimeihamishia huku, ndio maana naweza kumanage muda wangu. Yeah.
Hongera kwa hilo. Na tutarajie sasa wewe ni kama umejifunza kwa mtu. Kwa sasa hivi pia mziki unakuwa ni mziki ni ajira. Kwa na kuna studio nyingi sana ambazo zinafunguliwa. Vipi utaweza ukaenda labda shule ukasomee kidogo hicho kitu ambacho unakifanya au utaendelea tu kujifunza labda katika hizi harakati?
Bana, mimi nahisi kwanza kipaji hakisomewi. Yeah, kipaji huwezi kusomea. Yaani hiki ni kama nimetunukiwa kwa sababu mimi sikutaka niwe producer lakini nimeshangaa nimekuwa producer. Kwa labda ambacho nitaenda kusomea mimi ni kwenda kusomea tu na naweza kutanua business yangu ya production pamoja na muziki na ufanya basi. Yeah.
Ndio kusomea sasa hapo.
Nitaenda kusomea hicho, siendi kusomea eti kuongeza nijifunze tena labda nijifunze Cubase inafungukaje au FL inafungukaje. Nitaenda kusomea kutanua wigo wa muziki wangu. Nawezaje kupata skills kwenye kusababisha muziki wangu ukaenda mbali zaidi au beat ninazopiga zikisikika na watu wengi zaidi. Ndio hilo tu.
Kuna Alikiba, kuna Diamond, kuna Rayvanny, kuna Harmonize, kuna Maua Sama. Kati yao wote nani ambao utapenda kufanya naye kazi kwa haraka haraka?
Kwa haraka haraka. Maua.
Why Maua?
Kwa sababu Maua nilivyofanya cover ya Niteke ameipokea na amenipa shukrani nyingi sana. Afu mimi ndo kama nimemsurprise, nimekuwa mtu wa kwanza kufanya cover. Kwa hiyo lazima nimbless naye pia, nitafanya naye yeye. Hata kama labda wengine wana ukubwa kiasi gani, ila yeye nitafanya naye kwa sababu cover yangu ameipokea vizuri. Yeah.
Kuna na wale wasanii ambao bana mimi niko rebo pale na rekodi bure nini. Hapa wapo.
Rebo siwezi kuwaweka wazi, ila ingawa soon tunaweza tukaanza kuwatambulisha. Wapo tayari.
Mtu akitaka kufanya kazi labda na Sapphire Topaz, labda kuna amount gani ambayo inakuwa inawekwa mezani ndipo mshikaji unaingia kazini?
Bana, amount kwa sababu wasanii wengi huwa wanalia, huwa hatuweki wazi, ila ni baina ya mazungumzo ya msanii na uongozi wa studio.
Neno la mwisho kwa mashabiki wako ambao sasa hivi tumeona cover ni Teke inazidi kufanya vizuri. So una kitu gani kingine pia kwa mashabiki zako?
Bana, mimi nahisi wakae mkao wa kula kwa sababu kazi kibao zinakuja, afu mimi ndo mwendesha gurudumu wa Kaizer Lab Studio. Pia kuna watu wengine watakuja ambao wako chini yangu na wapika. Kama wameipokea cover ya Niteke vizuri, wakumbuke kuwa kuna kazi zitakuja kali zaidi kwa sababu mimi ndo mpishi wao. Kwa hiyo wao waendelee kuwa karibu na mimi. Instagram napatikana Sapphire Topaz, YouTube Sapphire Topaz, Twitter Sapphire Topaz. Fresh, tunaonana huko afu harakati nyingine zinaendelea.
Hivi swali la kizushi. Hivi msanii ukitaka kutoboa ni lazima ufanye cover au cover inakuwa unafanya for love au inakuwaje?
Msanii kutoboa sio cover. Yeah. Yaani ni the way wewe target yako ni nini. Unaweza kufanya cover na ukatarget vibaya bado usitoboe. Unaweza kufanya cover yani miaka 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 usitoboe. Ila muziki ni target. Kutoboa ni target. Na
Mpaka sasa hivi wewe hii ni cover yako ya kwanza au ni cover ya ngapi?
hii ni cover ya pili.
Ya kwanza maana haikutembea kivile
Ya kwanza nilifanya ya Medi Slowly, ilitembea. Ilitembea sana. Ingawa ni audio ila nilipokea simu nyingi sana. Kazi yako bana inachezwa sehemu fulani, kazi yako inachezwa sehemu fulani. Ya pili ndio hii ya Maua Sama Niteke. Yeah.
au ile ukajaribu ulipiga Kiingereza kingi nini?
Yes, unajua pia Watanzania wengi Kingeli kinakuwa kinapita kushoto kwao. Ila nashukuru kwa baadhi ya watu wameona uwezo wangu kupitia Slowly, na hii hapa ndio ikaja kufunika zaidi.
Ushare kushare boxer na mshikaji?
Haije kutokea.
Labda kushare labda dem na mshikaji nini?
Haije kutokea.
Kushare labda ghetto mnakaa watu 10, ghetto moja.
Hiyo sana.
Tutarajia sio siku moja labda utakuja kufanya mapenzi na demu wa mshikaji.
Haiwezi kutokea.
Haya bwana kizazi mzee. Tumeshamaliza utata. Nilikuwa na Sapphire Topaz, moja kati ya watu ambao wamefanya cover ya Maua Sama Niteke, bonge moja la cover, bonge moja la video. Afu hapa leo nipo Kaizer Rap Studio. Sasa hivi anaita Kaizer Rap Studio. Rap najua ile laboratory ile, kama umesoma soma science utakuwa unatembelea. Unaona vitu ambavyo vinatengenezwa kule. It means kwamba na hapa sasa hivi vitu ambavyo vinapikwa. Kitu kingine ambacho nimekipenda kutoka kwa Sapphire Topaz ni kijana mmoja ambaye mwenye uthubutu anaamua afike mbali. Studio ya Kaizer Rap iko chini ya Kaizer, jamaa big moja hivi, bonge la mtu. Alafu sasa sijui mlango anapiteje nini, lakini ya vitu kama hivyo. Unaweza pia ukacheki katika platform ambazo amekwambia, unaweza kumcheki mishemishe zinaendaje. Ukitaka pia kujua harakati zake nini, mtamalizana wenyewe, sababu mimi nimeshamaliza utata. Mimi naitwa Fadhili Komba aka Fadrina. Hii ni Uhondo TV. Nyuma ya kamera alikuwa ni Director Chata. Unaweza pia ukamcheki katika Instagram yake Director Chata Bwax. Mimi naitwa Fadhili Komba, ingia Instagram andika Fadhili_Fadri, itakuwa poa sana. Lakini usisahau ingia pale cheki Uhondo TV underscore online. Itakuwa poa sana, itakuwa kibabe sana. Next week Next day nitakwambia kwamba tunaenda kuzungumza na nani na nani na kitengo gani. Usiache kufanya cover wewe.